Naitwa Innocent Mashauri na haya ni baadhi ya matukio muhimu kabla na baada ya uhuru wa Tanganyika. Hii ni Mwananchi Digital. Tukianza na Septemba 3 mwaka 1961, Mwalimu Julius Nyerere aliapishwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika, na hii ilikuja baada ya kumalizika kwa mkutano mkuu wa TANU uliomalizika Tabora mwezi wa tatu tarehe 17 mnamo mwaka 1959, na ukiitaka serikali ya kikoloni chini ya Gavana Richard Gordon Turnbull kutamka tarehe ya kuipatia Tanganyika uhuru wake. Septemba 9 mwaka 1961, Tanganyika ilipata uhuru kamili na Nyerere akiwa waziri mkuu. Akiwa waziri mkuu aliteua baraza lake la kwanza la mawaziri. Walioteuliwa ni pamoja na Job Lusinde, serikali za mitaa, Rashid Kawawa, waziri asiye na wizara maalum, Nsilo Swai, biashara na viwanda, Oscar Kambona, elimu, Tewa Saidi Tewa, ardhi, misitu na wanyama wa porini, Paul Bomani, kilimo, Abdalla Fundikira, mambo ya sheria, Ernest Vasey, fedha, Amir Jamal, mawasiliano, nguvu za umeme na ujenzi, George Kahama, mambo ya ndani, na Derek Bryceson, afya na kazi. Siku 44 tu baada ya Tanganyika kupata uhuru na Nyerere kuwa waziri mkuu wake, Nyerere alijiuzulu wadhifa wake na uwaziri mkuu kwenda kukijenga chama cha TANU. Nyerere alijiuzulu ilikuwa Jumatatu ya Januari 22 mwaka 1962, na Richard Turnbull alikubali kujiuzulu kwake na akamteua waziri asiyekuwa na wizara maalum Rashid Kawawa kuwa waziri mkuu. Kawawa aliendelea na wadhifa huo hadi Disemba 9 mwaka 1962 Tanganyika ilipokuwa jamhuri. Novemba mosi mwaka 1962 kulifanyika uchaguzi wa kumchagua rais wa Jamhuri ya Tanganyika. Ulikuwa ni uchaguzi wa vyama vingi. Nyerere aligombea kupitia TANU na Zuberi Mtemvu kupitia African National Congress, yani ANC. Nyerere alishinda katika uchaguzi huo kwa kupata kura 1,127,987, ikiwa ni sawa na asilimia 98.15 ya kura zote dhidi ya kura 21,276, ikiwa ni sawa na asilimia 1.85 alizopata Mtemvu. Jumamosi ya Novemba 2 aliapishwa kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika na nchi ikawa jamhuri Jumapili ya Disemba 9 mwaka 1962. Januari 14 mwaka 1963, mfumo wa vyama vingi vya siasa ulipigwa marufuku nchini. Katika mkutano wa chama cha TANU, Mwalimu Nyerere alisema ushindi mkubwa aliyoupata ni ishara tosha kuwa nchi haikuhitaji mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kisha akahoji kama kuwa na mfumo wa vyama vingi maana yake ni kuwa na demokrasia. Alisema ndani ya bunge la vyama vingi wajumbe wangejadili masuala muhimu kwa kulinda vyama vyao badala ya kulinda taifa lao. Januari 28 mwaka 1964, Rais aliunda tume ya rais ya kuangalia uwezekano wa kuifanya Tanganyika kuwa nchi ya chama kimoja cha siasa. Tume hiyo ilikuwa na wajumbe 13 wakiwemo wazungu na Waasia. Septemba 30 mwaka 1965 kulifanyika uchaguzi wa kwanza chini ya mfumo wa chama kimoja cha siasa. Nyerere aligombea na kuchaguliwa bila kupingwa. Katika uchaguzi huo waliojiandikisha ni wananchi milioni 3,373,089, waliojitokeza kupiga kura ni milioni 2,060,040, ikiwa ni sawa na asilimia 77.1 ya waliojiandikisha. Kura zilizoharibika ni kura 100,537 na kura halali zilikuwa milioni 2,499,503. Mwalimu Nyerere alipata kura za ndio milioni 2,410,903, ikiwa ni sawa na asilimia 96.46. Kura za hapana zilikuwa ni 88,600, ikiwa ni sawa na asilimia 3.54. Januari 18 mwaka 1964 yalitokea maasi ya kijeshi mjini Dar es Salaam katika kambi ya jeshi ya Colito, kwa sasa inajulikana kama Lugalo, ambalo lilisambaa hadi kambi nyingine nchini. Januari 24 mwaka 1964, serikali ya Tanganyika iliomba msaada wa kijeshi ili kudumisha amani na utulivu katika nchi kufuatia maasi ya kijeshi. Maasi yalipomalizika na hali ikarejea kama kawaida, baadaye ilipitishwa sheria iliyoitwa sheria ya mahakama ya kijeshi. Mwaka 64 kesi dhidi ya wote walioasi ilianza kusikilizwa Jumatatu ya Aprili 27 mwaka 1964, na kesi hiyo iliendeshwa kwa siku chache na hukumu kutolewa. Aprili 26 mwaka 1964, nchi za Tanganyika na Zanzibari ziliungana na kuunda nchi moja yenye serikali mbili inayoitwa Tanzania. Aprili 28 mwaka 1964, Mwalimu Nyerere aliteua baraza la kwanza la mawaziri la serikali ya muungano na walikuwa kama ifuatavyo: Oscar Kambona, mambo ya nje; Job Lusinde, mambo ya ndani; Hasin Nasoro Moyo, sheria; Abdulrahman Babu, mipango; Rashid Kawawa, ulinzi na Idris Abdul Wakil, habari. Wengine ni Abdullahi Kasim Hanga, viwanda, madini na nguvu za umeme; Saidi Maswanya, kilimo, misitu na wanyamapori; Jeremia Kasambala, biashara na ushirika; George Kahama, mawasiliano na ujenzi; Paul Bomani, fedha; Tewa Said Tewa, ardhi; Solomon Eliufoo, elimu; Derek Bryceson, afya; Michael Kamaliza, kazi; Sheikh Amri Abeid, maendeleo ya jamii na utamaduni, na Austin Shaba, serikali za mitaa na nyumba. Wengine ni pamoja na Aboud Jumbe, waziri wa nchi ofisi ya Rais, mambo ya muungano; Amir Jamal, uchukuzi na mawasiliano; Nansilo Swai pamoja na Abdulrahman Mohamed, wote wakiwa mawaziri wa nchi ofisi ya Rais. Septemba mosi mwaka 1964, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ lilianzishwa chini ya sheria ya ulinzi wa taifa likiongozwa na Meja Jeneral Mrisho Sam Hangai Sarakikya. Juni 14 mwaka 1966, Benki Kuu ya Tanzania yani BOT ilianza shughuli zake rasmi ikiwa na mtaji wa shilingi milioni 20. Gavana wake wa kwanza akiwa ni Edwin Mtei. Sarafu ya Afrika Mashariki iliondolewa miezi mitatu baadaye, Septemba 14 mwaka 1967. Februari 5 mwaka 1967, Jumapili, Nyerere alitangaza Azimio la Arusha ambalo ni tamko rasmi la kisiasa lililokusudiwa kuongoza Tanzania katika njia ya ujamaa. Jina la azimio lililotokana na mji wa Arusha ambako Januari 26 mpaka 29 mwaka 67 kulifanyika mkutano wa Kamati Kuu ya Taifa ya Chama cha TANU. Siku moja baada ya kutangazwa Azimio la Arusha, benki 9 zilitaifishwa. Benki ya Taifa ya Biashara yani NBC ikawa ndio benki pekee ya biashara nchini. Vijiji vya ujamaa. Oktoba mwaka 1967, Nyerere alileta wazo la ujamaa vijijini, akisema ili kuifanya nchi iwe ya kijamaa, wananchi na vijiji ambavyo walikuwa ni asilimia 95 walipaswa waishi na kufanya kazi pamoja vijijini. Mkakati huo ulijikita katika kuanzishwa kwa vijiji vya ujamaa kote nchini. Mpango wa pili wa miaka mitano, yani mwaka 1969 mpaka 74, ulionyesha msisitizo mkubwa wa maisha ya ujamaa ya wanavyoishi vijijini. Lakini kufikia mwaka 73, uamuzi wa kuhamia katika vijiji vya ujamaa haukuwa wa hiari tena, kwani chama cha TANU kiliagiza kwamba Watanzania wote wa vijijini lazima waishi katika vijiji vya ujamaa ifikapo mwaka 79. Kati ya mwaka 73 mpaka 76, zaidi ya wanavijiji milioni 11 walihamishwa kwenye makazi yao na kupelekwa kwenye vijiji vya ujamaa. Februari 5 mwaka 1977, Chama cha Mapinduzi kilizaliwa Zanzibari. Novemba 2 mwaka 1978, Mwalimu Nyerere alitangaza vita dhidi ya Idi Amin wa Uganda. Katika hotuba yake alisema, uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo. Tunataka dunia ituelewe hivyo kwamba hatuna kazi nyingine. Oktoba 26 mwaka 1980, Mwalimu Nyerere aligombea katika uchaguzi wa mwisho. Katika uchaguzi huo wananchi waliopiga kura walikuwa ni milioni 5,954,234, na kati ya hao wananchi milioni 5,537,883 walipiga kura za ndio na watu 259,040 walipiga kura za hapana, na kura 157,019 ziliharibika. Kura za ndio zilikuwa ni sawa na asilimia 93.01.
Jumatano ya Novemba 7 mwaka 1980, Nyerere aliapishwa kwa mara ya mwisho kuwa rais wa Tanzania. Siku mbili baadaye, yani Ijumaa ya Novemba 7, alimteua waziri mkuu wake wa mwisho Cleopa Msuya na kuongeza wizara mbili mpya, Wizara ya Madini na Wizara ya Mifugo. Kisha akaunganisha wizara mbili kuwa moja ambazo ni maliasili na utalii. Mwishowe aliunda baraza lake la mwisho la mawaziri. Baraza liliwajumuisha Aboud Jumbe Mwinyi, makamu wa rais, Cleopa Msuya, waziri mkuu, Amir Jamal, fedha, Salim Ahmed Salim, mambo ya nchi za nje, Abdalla Twalipo, ulinzi, Joseph Mungai, kilimo, Ibrahim Kaduma, biashara na Muhidini Kimario, mambo ya ndani. Wengine ni Basil Mramba, viwanda, Benjamin Mkapa, habari na utamaduni, Aaron Chiduo, afya, Tabita Siwale, elimu ya taifa, Julie Manning, sheria, Alnoor Kassum, maji na nishati, na John Malecela, madini, Herman Kirigini, mifugo, Isaac Sepetu, maliasili na utalii, Samuel Sitta, ujenzi, Agustin Mwingira, mawasiliano na uchukuzi, Alfred Tandau, kazi na ustawi wa jamii, na Mustafa Nyang'anyi, ardhi na nyumba na maendeleo ya mijini. Mawaziri wasiokuwa na wizara maalum walikuwa ni Rashid Kawawa, Abdalla Natepe na Daniel Machemba. Mawaziri wa nchi katika ofisi ya rais ni Timothy Shindika na Clement George Kahama. Mawaziri katika ofisi ya makamu wa rais ni Kighoma Malima, mipango na uchumi, na Aboud Talibu Aboud. Waziri wa nchi katika ofisi ya waziri mkuu ni Jackson Makweta, mambo ya mikoa, na Abdiel Mwanga, maendeleo ya utumishi. Walioteuliwa kuwa naibu mawaziri ni Venance Ngula, fedha, na Saif Bakari na Steven Kibona, ulinzi, Ali Mchumo, mambo ya ndani, na Christant Mzindakaya, viwanda. Oktoba 27 mwaka 1985, Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa pili wa Tanzania. Alhamisi Oktoba 7 mwaka 1985, siku mbili baada ya kuapishwa, Rais Mwinyi alilitaja baraza lake la mawaziri ambalo lilikuwa na sura mpya kadhaa. Lifuatalo lilikuwa baraza la mawaziri, yani Joseph Warioba, waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, Idris Abdul Wakil, rais wa Zanzibari na makamu wa pili wa rais, Rashid Kawawa, waziri asiye na wizara maalum, Dr. Salim Ahmed Salim, waziri wa ulinzi, na Cleopa Msuya, waziri wa fedha. Wengine ni Benjamin Mkapa, waziri wa mambo ya nje, Paul Bomani, waziri wa kilimo na maendeleo ya mifugo, Kingunge Ngombale Mwiru, waziri wa serikali za mitaa na ushirika, Mustafa Nyang'anyi, waziri wa ujenzi na mawasiliano, Daudi Mwakawago, kazi na maendeleo ya utumishi, na Muhidini Kimario, mambo ya ndani. Wengine ni pamoja na Jackson Makweta, elimu, Alnoor Kassum, nishati na madini, Gertrude Mongella, maliasili na utalii, Basil Mramba, viwanda na biashara, Dr. Aaron Chiduo, afya na maendeleo ya jamii, Damian Lubuva, waziri. Pia aliwahi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, Dr. Pius Ng'wandu, ardhi, nyumba na maendeleo ya mijini, Fatma Saidi Ali, utamaduni, vijana na michezo. Machi 12 mwaka 1990, Rais Mwinyi aliitisha kikao cha baraza la mawaziri na kuwataka wote waandike barua zao za kujiuzulu. Mawaziri hao walikuwa wamekwenda kwenye kikao cha baraza la mawaziri kilichopangwa ambacho walidhani kingechukua angalau saa 3, lakini kilimalizika baada ya dakika 3. Julai mosi mwaka 1992, mfumo wa vyama vingi uliokuwa umekomeshwa tangu mwaka 1965 ulianzishwa nchini. Oktoba 29 mwaka 95, uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi ulifanyika nchini. Waliojiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huo ni Watanzania milioni 8 laki 929 na 969, lakini waliojitokeza kupiga kura walikuwa ni milioni 6 laki 846 na 681, ambao ni sawa na asilimia 76.7. Benjamin Mkapa kwa tiketi ya CCM alishinda uchaguzi huo kwa kupata kura milioni 4 26 na 422, ambazo ni sawa na asilimia 61.82 ya kura zote halali zilizopigwa. Mshindani wake wa karibu Agustino Mrema kutoka NCCR Mageuzi alipata kura milioni 1 laki 8 na 616, ambazo ni sawa na asilimia 27.77 ya kura zote. Oktoba 14 mwaka 1999, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere alifariki dunia mjini London, Uingereza. Disemba 14 mwaka 2005 ulifanyika uchaguzi mkuu ambao mgombea wa CCM Jakaya Kikwete alishinda kwa kupata kura milioni 9,123,952 ambazo ni sawa na asilimia 80.28 ya kura zote, akifuatiwa na Profesa Ibrahim Lipumba kwa tiketi ya CUF aliyepata kura milioni 1,327,125 ikiwa ni sawa na asilimia 11.68, na Freeman Mbowe tiketi ya Chadema aliyepata kura 668,756 ikiwa ni sawa na asilimia 5.88, akifuatiwa na Agustino Mrema kutoka TLP aliyepata kura 84,901 ikiwa ni sawa na asilimia 0.75. Oktoba 25 mwaka 2015, Dr. John Magufuli alishinda katika uchaguzi huo kwa kupata kura milioni 8,882,935 ikiwa ni sawa na asilimia 58.46. Edward Lowassa tiketi ya Chadema alipata kura milioni 672,848 ikiwa ni sawa na asilimia 39.97. Anna Elisha Mghwira kutoka ACT alipata kura 98,763 ikiwa ni sawa na asilimia 0.65. Chifu Lutalosa Yembe kutoka ADC alipata kura 66,049 ikiwa ni sawa na asilimia 0.43. Hashim Rungwe Spunda kutoka Chauma alipata kura 49,256 ikiwa ni sawa na asilimia 0.32. Kasambala Janken Maliki kutoka NRA alipata kura 8,028 ikiwa ni sawa na asilimia 0.05. Macmillan Elifatio Limo kutoka TLP alipata kura 8,198 ikiwa ni sawa na asilimia 0.05, na Fahmi Dovutwa Nasoro kutoka UPDP alipata kura 7,785 ikiwa ni sawa na asilimia 0.05. Oktoba 28 mwaka 2020 ulifanyika uchaguzi mwingine ambao Dr. John Magufuli alishinda na kupata kura milioni 12,516,252 ikiwa ni sawa na asilimia 84, akifuatiwa na Tundu Lissu wa Chadema aliyepata kura milioni 1,933,271. Machi 17 mwaka 2021, Dr. John Magufuli alifariki dunia. Machi 19 mwaka 2021, aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliapishwa kuwa rais wa Tanzania. Na haya ni baadhi ya matukio muhimu kabla na baada ya uhuru wa Tanganyika. Hii ni Mwananchi Digital, mimi ni Innocent Mashauri.